Mambo vipi shabiki, I hope upo good, endelea kuenjoy kila story na update kala, kisha unabaki hapo kwa kusubscribe kama bado, lakini pia turn on notification kwa kila story ambayo mimi nakuwa na kuwekea hapa. Mambo yanazidi kwa moto, lakini pia story ni moja tu kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Stephane AZIZ KI. Mambo yanazidi kuwa makubwa mara baada ya comment ya AZIZ KI kwenye posti ya Hamisa Mobetto, ambapo comment hii imeweza kutrendi mara baada ya Hamisa kuweza kureply kitu ambacho AZIZ KI amekwenda kukiandika kwenye posti ya Hamisa Mobetto. Ni kawaida, lakini watu wamekuja na ya kwao kwa ku prove kabisa ile issue ambayo inaendelea kuhusiana na ukaribu wa Hamisa pamoja na mchezaji huyu Stephane AZIZ KI. Ni comment ambayo imeweza kutrendi sana, lakini pia ni kitu ambacho watu wengi wameweza kufurahishwa nacho kwa sababu wameweza kuamini kabisa kwamba kumbe ni kweli AZIZ KI anatamani kuwa karibu zaidi na Hamisa, ama Hamisa anatamani kuwa karibu zaidi na AZIZ KI kutokana na kitu ambacho kimekwenda kutokea. Ni comment ambayo iliweza kuiachia kufuatia kwenye posti. AZIZ KI tunafahamu kabisa kwamba sio mjuzi sana wa Kiingereza, aliamua kuandika kwa lugha ambayo wanaizungumza kwao Kifaransa. Aliweza kuposti kwenye picha ya Hamisa Mobetto, ambapo posti ya Hamisa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana nayo, ambapo posti hiyo inamuonyesha akiwa ameketi, lakini hashtag yake yuko South Africa. Kwa hivyo Hamisa mara baada ya picha hiyo kuweza kupostiwa, comment zilikuwa ni nyingi, lakini ni moja tu ambayo iliweza kutrendi ya AZIZ KI. AZIZ KI aliweza kuandika kwamba la plus belle, yani maana yake ni mrembo zaidi, na Hamisa Mobetto alikuja kureply kwa kuandika Merci Bea Usokop, yani maana yake ameweza kumshukuru ni kwa Kiswahili ni asante sana, yani hichi ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Kitu hichi kimeweza kutrendi, lakini pia jambo hili watu wengi wameweza kutambua kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho kipo katikati ya AZIZ KI pamoja na Hamisa Mobetto kutokana na haya ambayo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Ni kawaida, lakini kwa upande mwingine watu wamekuwa na mawazo tofauti ya kwamba kwa nini imekuwa kwa AZIZ KI na sio comment ya mwanaume mwingine yoyote kuweza kutrendi kama ambavyo tunazidi kuziona hizi comment ambazo zinatiririka katika posti ya Hamisa Mobetto. Mambo ni makubwa, lakini pia comment ni nyingi kufuatia kwenye posti ambayo Hamisa aliposti, na wengine wengi walikuwa wakitamani kuweza kumuona AZIZ KI akiangusha comment yake kufuatia kwenye posti hiyo ya Hamisa, na ndio kitu ambacho kimekwenda kutokea na ndio habari ambayo imeweza kutrendi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika peji za udaku huko Instagram. Endelea kubaki hapa, tia comment fupi, lakini pia usiache kusubscribe hapa Big Story ndio habari ya mjini, unapata kila taarifa ambayo inazidi kutrend kufuatia katika mitandao yako pendwa kabisa ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na X almaarufu kama Twitter. Bye bye.